Mtu anafaa kusajiliwa kama mwanachama wa chama cha siasa kwa hiari yake baada ya kushawishiwa na sera za maadili ya chama hicho. Hata hivyo, imeibuka kuwa idadi kubwa raia wamesajiliwa katika vyama vya siasa bila idhini yao. Tendo hili limezua kizaazaa mtandaoni huku watu wengi wakilalamikia madai ya uvamizi wa taarifa muhimu na hali ya kashfa ambao majina yao walikuwa yakitumika kuwasajili kama wanachama. Baadhi ya watu waligundua kwamba walikuwa wamesajiliwa Jubilee, Amani National Congress, Orange Democratic Party, Kadu Asili na chama cha Amani na Demokrasia.
Nimeshangaa siku ya leo nimeenda kwa status zangu, nimejipata niko kwa chama ya Jubilee. Na nashindwa hata ofisi yenyewe naipitanga tu. Sijaingia kwa hiyo ofisi. So nashtuka mbona niko kwa chama ya Jubilee. Hata kuniuliza NASA iko wapi mimi sijui. Lakini najikuta sasa najiuliza hii data walitoa wapi? Nimeangalia kwa e-citizen najipata niko kwa ofisi, niko mimi ati mimi ni chama ya Jubilee. Mimi ni Mkenya tu kama kawaida. Sasa kama vitu zinajifanyika hivyo unapata umeregistiwa huko na mimi anaregister ni nani?
Walisema pia kuwa madai ya usajili wa udanganyifu ni uvamizi wa taarifa muhimu. Walitoa wito kwa ofisi wa kamishna mpya wa ulinzi taarifa muhimu aliyeteuliwa kuchukua hatua.
Na mimi ni mwanachama wa CCU, ile chama ya Wavinya Ndeti. Lakini nikiangalia saa hizi naona mimi ni mwanachama wa ODM. How come? Kulienda aje hapo? Kwani kuna voter registration inaendelea mahali na hatujajua?
Na nilikuwa naangalia hiyo membership status na nimejipata ati mimi ni member wa National Rainbow Coalition Kenya. Sijai register na party kama hiyo, na nina feel insecure kwa sababu nashindwa nani alitumia information yangu kujaza kufill watu kwa party yake.
Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hata hivyo imejitenga na madai ya udanganyifu, akidai kuwa ni jukumu la vyama vya siasa kutoa rekodi sahihi za wanachama. Wakenya huandika taarifa zao kila mahali. Kwa mfano, wanapoingia kwenye majengo, kutumia usafiri na kupokea pesa za simu. Taarifa ambayo inaweza kutumiwa na watu wasiokuwa waaminifu kuwaandikisha kama wanachama cha chama fulani.
And I feel a little bit insecure 'cause nimejipata niko kwa Ford Kenya and I don't understand nilifikaje hapo 'cause sijai register for any party.
Ni unaamuka tu ukiingia e-citizen unapata mtu alikuregister political party na maybe hata hujui hiyo political party ulifika aje. I don't remember ever registering any political party kwa profile yangu, but now just overnight unajipata mtu amekuweka kwa, is it okay? Ama siku hizi I don't know how they got my details, wakajiregister wakasema sijui, oh, I'm a member, but that's very bad and it should not happen under no circumstances.
Kutumia taarifa muhimu za Wakenya kusajili watu kwa chama fulani cha siasa ni jambo ambalo linaonyesha kiwango ambacho watu wasiokuwa na maadili wanaweza tenda kuthibitisha umaarufu wa chama chao. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Abdurrahman Yusuf.